Dodoma hodi. Dodoma hodi tena. Ndugu zangu wananchi wa Dodoma, nilianzia hapa kampeni siku tunazindua kampeni zetu, si ndio ndugu zangu? Nilianzia hapa, nimezunguka huko kote, leo nimerudi tena nyumbani Dodoma. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa makaribisho makubwa. Sasa niko nyumbani, makao makuu ya Tanzania. Baadaye tena nitaelekea maeneo mengine. Ninachotaka kuwathibitishia ndugu zangu wa Dodoma na ninyi mliotukaribisha hapa, mimi niko pamoja na ninyi, na naendelea kuwakumbusha siku ya tarehe 28 msimsahau Mavunde kijana wenu kumpa kura nyingi. Hiyo ndiyo itakuwa heshima kubwa. Lakini pia nitaomba msiwasahau madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Dodoma ninaipenda na nitaendelea kuipenda. Kwanza Mbukweni, Masinduka, Mkuliachi, Badodo na wale wengine, habari ya Mtondo. Si unaona habari wengine, habari chi. Hiyo ndiyo Tanzania. Hata ningepiga hapa Kamwene si watajibu tu. Kamwene be, mnogage, makasi, banogage kukaya be. Hata ningepiga hapa Shimboni Bwashe, Shimboni Mai. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Narudia tena wito wangu, ndugu zangu wana Dodoma na Watanzania, kuwaomba kura zenu. Niliamua kuhama huko kote kuja Dodoma ili kutimiza yale ambayo yalipangwa na baba wa taifa. Ninajua wana Dodoma kuwa makao makuu hapa Dodoma mtafanya biashara. Dodoma imebadilika, limekuwa jiji lenye heshima kubwa. Ninaombeni kura zenu ili msije mkachagua mwingine akahamisha makao makuu ya Dodoma. Mtanipa kura ndugu zangu? Wangapi watanipa kura hapa Dodoma safi? Na mimi najua kweli mnanipenda, ndiyo maana leo mmekusanyika hapa njiani kunikaribisha tena. Ninaomba tarehe 28 mwezi wa 10 asubuhi msimuache kijana wangu Mavunde. Ni kijana nampenda sana na ananisaidia sana katika serikali. Nilimteua kuwa naibu waziri anayeshughulikia vijana na ajira. Ni kijana safi, naomba mnirudishie. Naomba mnirudishie Mavunde. Mtanirudishia Mavunde? Naomba mnirudishie kijana huyu. Tumefanya naye kazi nyingi. Ametoa ushauri kwangu mwingi kuhusu makao makuu. Amekuwa akitoa ushauri mwingi kuhusu ajira. Na ndiyo maana katika kipindi cha miaka 5 tumetoa ajira za watu milioni 6. Tunataka katika miaka 5 mingine tutengeneze ajira milioni 8. Mipango tunayo. Mipango tunayo na mikakati ipo. Wapo watu walifikiri Dodoma hapawezi pakawa makao makuu. Limewezekana kwa sababu makao makuu ni pamoja na kutengeneza miundombinu. Ndio maana tulibomoa hata hii barabara ya kwenda Iringa. Kwa watani zangu wa Hehe, barabara ya kwenda mpaka Kampala, barabara ya kwenda mpaka Arusha, barabara ya kwenda mpaka Dar es Salaam. Hayo ndiyo makao makuu. Tumejipanga vizuri, hata uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato unaanza kujengwa na pesa zipo zaidi ya bilioni 600. Nitaomba vijana mtafute ajira.
Lakini tunataka kutengeneza ring road. Tumeshapata makandarasi wawili. Barabara itaanzia Nala itazunguka hivi, na hiyo barabara itakuwa ya njia nne. Kuna zaidi ya bilioni 700 tumezitenga kwa ajili ya hiyo, na makandarasi wameshateuliwa zaidi ya kilomita 110, na hiyo barabara itakuwa ya njia nne. Ingekuwa na njia mbili, maana yake zingekuwa kilomita 220, lakini ni njia nne, maana yake ni kilomita 110. Uchukue barabara hii uunganishe barabara mbili. Nafikiri mmenielewa. Ni barabara hii na nyingine unaziunganisha. Nataka jiji la Dodoma liwe Dodoma kweli. Hata na flyover zinakuja. Nataka muamini tunachowaomba ni tarehe 28. Ukienda kulala kumbuka tarehe 28. Ukiwa unapika kaugali kako 28. Ukiwa unapakua mlenda 28. Na ukiwa unaimba kumbuka tarehe 28. Na ukumbuke Magufuli, ukumbuke nani? Mavunde na diwani wa hapa. Anaitwa nani wa hapa? Nani? Shuva. Nani? Shufaa ndiyo jina lake. Basi msimsahau Shufaa. Dodoma oi! Pamekuwa na kampeni za ajabu ajabu za kutengenezwa kwamba nchi hii itengenezwe ikatekatwe vipande viwe vya majimbo. Ndugu zangu, tusije tukafanya dhambi hiyo. Ninawaomba, hiyo sera imepitwa na wakati. Baba wa Taifa alipoishika hii nchi akatutoa kwenye ukoloni, alituunganisha wote wa Tanzania, makabila zaidi ya 121, dini mbalimbali, tukawa pamoja. Tukianza kuwagawa Watanzania kwa tabaka za majimbo, tunaumia. Tunarudi kule kule kwamba kila jimbo la utawala litakalotengenezwa lazima liwe na mtawala wake. Kila jimbo litakalotengenezwa maana yake liwe na bajeti yake. Kila jimbo litakalotengenezwa miradi yake ijitegemee yenyewe. Hebu fikirieni ninyi watu wa Dodoma hapa, kama ingekuwa ni kujitawala tu, sisi tuwe na kajimbo na utawala wetu na makusanyo yetu, tungejenga uwanja wa ndege? Tungepanga mipango ya kujenga bilioni 700 kwa ajili ya barabara ya kilomita 110 ya njia nne. Maana yake yale majimbo yatakayokuwa maskini yatakufa yakiwa maskini. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Hapa barabara hii inayojengwa, fedha zitatoka Kilimanjaro, zitatoka Mwanza, zitatoka Dar es Salaam, zitatoka Mbeya, zitakuja kujenga hizi barabara. Tukishaanza kutengwa kwenye vitu vinavyoitwa majimbo, kama ilani za vyama fulani fulani vinazungumza, ndugu zangu, tunaipoteza nchi, tunaipoteza nchi. Tutaanza na kuleta mambo ya ukabila. Hapa Wachaga hawapo, Wajaluo hapa hawapo, Wakurya hawapo, Wasukuma hawapo. Kataeni sera za kutengeneza majimbo. Sisi wote tuko chini ya utawala wa Tanzania moja, na ndiyo maana nchi hii imekuwa ikiendelea kama nchi moja. Dodoma oye! Mumenielewa ndugu zangu? Mumenielewa ndugu zangu? Mnanielewa kabisa?
Kwa sababu majimbo yenye utajiri kama Dar es Salaam inayo yenye bandari ndio itaendelea huku, tutaachwa. Tutaangalia majimbo mengine labda Geita yenye dhahabu, dhahabu ili itabaki wao tu, badala ya mapato ya dhahabu kuyaleta mpaka Dodoma. Huo ndio Tanzania, na hiyo ndiyo Tanzania ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alitoka Nyerere, akaja Mwinyi, akaja Mkapa, akaja Mzee Kikwete, na mimi na miaka 5 tu. Mtaniongeza hiyo mitano mingine iliyobaki. Dodoma oye! Kweli nihangaike mpaka nitengeneze makao makuu Dodoma, shukrani yake iwe ni kunyimwa kura za Dodoma? Kutengeneza ajira hizi zote, adhabu yake ni kunyimwa kura. Nafuu ninyimwe mke, lakini kura msinipe za kutosha. Dodoma oye! Ndugu zangu, niliona ni wasalimu tu. Nimefurahi kwa makanisa makubwa. Ninarudi kule nyumbani Dodoma. Baadaye tutaendelea na maeneo mengine. Mungu awabariki sana, asanteni. Dodoma oye! Mavunde oye! Tanzania oye! Umoja oye! Asanteni sana, asanteni sana.